Kwa taarifa zaidi Simba Kabonga kwenye laini. Simba Kabonga,
Rehema, nakupata.
Uko moja kwa moja live ndani ya barmedas.tv. Tuhabarishe nini kilichojiri hapo Mabatini?
Hapa ilikuwa ni tangu alfajiri.
Ndiyo. Na
Hapa ilikuwa ni tangu alfajiri. Kitongoji cha Mabatini na Nyambiti leo vilikuwa katika msukosuko mkubwa. Kivua chote hiki kilichokuwa kinanyesha, kulikuwa kuna hili suala la inasadikika kuna bibi vizee vikongwe watatu ambao walizaniwa wameanguka katika eneo la mchungaji katika kanisa la EAGT hapa maeneo ya Mabatini, na hivyo wananchi wakaanza kuwatembeza mitaa mbalimbali ya mitaa hii ya Mabatini na vitongoji vyake.
Ndiyo. Labda tuambie hali ya amani ilikuweje hapo Mabatini, Simba Kabonga?
Ni baada ya hayo matukio viongozi wa serikali za mtaa walifika maeneo hayo na kumwokoa huyo bibi, wakampeleka katika serikali ya mtaa, lakini eneo hilo ikaonekana ni finyu sana kwa watu kuweza kuzingira, barabara zikawa hazipitiki. Kwa hiyo ikabidi wampeleke katika shule ya msingi Mabatini kwenda kumfungia pale kwa ajili ya usalama zaidi. Mpaka hapo watu wa kikosi cha usalama walipopigiwa, polisi wa kutuliza ghasia wakaja maeneo hayo na kuweza kumnusuru maisha ya bibi na kumpeleka kituo cha kati cha polisi.
Umeeleza kwamba kulikuwa na wanawake au mabibi hao watatu, na hapo alikuwepo mmoja aliyokolewa. Hao wengine walielekea wapi?
Sasa hizi ni semi za mitaani kwamba mara baada ya wao kuanguka, basi wale wawili walifanikiwa kutoroka na huyu ndo akaweza kukamatwa. Amekamatwa tangu mida ya saa 12 au saa 11 alfajiri, lakini watu pasi na kujua wampeleke wapi. Kwa hiyo ikabidi waanze kumtembeza mitaa mbalimbali ya hichi kitongoji cha Mabatini mpaka uongozi wa serikali ya Mabatini Kusini walipofanikiwa kumchukua na kumfungia katika ofisi yao ambayo pia ilikuwa ni ndogo, na ndipo hapo ikaonekana bora aende akapelekwe katika eneo la shule ya msingi Mabatini. Na bahati nzuri mkuu wa shule alikuwa pale, akaweza kuitaarifu pia jeshi la polisi ambalo lilikuja kumwokoa bibi huyo, na hivyo kuondoa umati mkubwa ambao ulikuwa unazidi kumiminika katika maeneo haya.
Labda ni nini maoni ya wananchi ambao walikuwa wakishuhudia hili, wao wakiwa ndio wakiwazungusha ama wakimzungusha bibi huyo katika maeneo hayo, maoni yao ni nini kutokana na tukio hilo?
Unajua haya ni maeneo ya uswahilini sana, kwa hiyo watu wamekuwa na imani tofauti, lakini kuna wengine wanahisi kwamba unajua hali za kimaisha zimekuwa ni ngumu sana, huenda bibi amechanganyikiwa kutokana na hali ya kimaisha. Kwa hiyo kuna pande mbili zilizogawanyika, lakini wengi wakiamini kwamba ni mtu ambaye alidondoka kutoka kwenye ungo akiwa na safari. Wengine ukiwauliza wanasema katoka Sumbawanga, wengine wanasema ametoka maeneo ya Magu, ingawa hadi dakika za mwisho bibi inaonekana kama alikuwa akiongea katika lugha ya Kisukuma.
Bibi huyo vipi, jina lake limeweza kufahamika?
Hapana, kwa jinsi ya hali nilivyomwona nayo mimi, bibi alikuwa anaonekana kama vile mtu ambaye akili zake haziko timamu. Kwa hiyo alikuwa hawezi kuongea jambo moja ambalo linaweza kueleweka zaidi ya kuwa tu anasema wenzie wamsikie.
Shukrani sana sana Simba Kabonga, nikushukuru kwa taarifa hiyo.
Nashukuru sana Rehema Evans.
Asante. Mtazamaji wa barmedas.tv, kama ulivyoweza kumsikia, huyo ni mwandishi wetu Simba Kabonga, alikuwa akitujuza zaidi kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa ya huyo mwanamke mmoja anayesadikiwa kuwa na imani za kishirikina kuokolewa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa na wananchi katika shule ya msingi Mabatini iliyoko kata ya Mabatini, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Kwa taarifa zaidi juu ya hili, endelea kutazama barmedas.tv, pale baadaye tutakuletea taarifa hii kiundani zaidi. Endelea kutazama barmedas.tv. Mimi ni Rehema Evans.